Community na leadership yao waongee, wasikizane na wafanye amani within themselves, but you cannot dictate ati nao umesema kama nani, kama nani. Leave the community na watu wao wale walichagua, watafika pahali wataongea, ni ile wasikizane ama wakose kusikizana, but we cannot dictate by force. Hata tumetengeneza group, mtakuwa tukienda na nyinyi mnazungumza tukiwa hapo, hiyo ni vita mnataka kuleta. And I'm asking ICC, mambo mingi hii inaendelea ambayo itakuja kuwa result ya damu. ICC, don't say like before that you never had enough evidence. Human rights, they are talking. They are talking now. If you want to save Kenya, let's see the action. Let's see the notices, kwa sababu I know ICC wako hapa. Watu wale wanatoa ma statement ovyo ovyo. Watu wale wajui kuongea president, don't agree them to come in your meeting. For example, like Kimani Ichung'wah, wakati mlienda Bungoma, who was he fighting? Anatukana governor Natembeya, anamtukana akimuita shame on you, akimuita nini, hiyo mambo yote alimuita, na akasema hiyo serikali hiyo ingine ile alikuwa Natembeya ati ndio ilikuwa natupa watu River Yala, ndio ilikuwa naua watu wa kuwatupa huko. Hata wewe hauna akili ama fahamu ya kisiasa, ujue wakati unasema serikali hiyo ingine ile Natembeya alikuwa huko, unazungumza hiyo deputy president alikuwa hapo, alikuwa deputy president. Uhuru alikuwa president. Are you fighting Uhuru or the president, or you are fighting Natembeya? Whom are you fighting? Confused person. You don't even know what you are saying. Confused. Yesu ulisema mambo ya ng'ombe ati wale wanapinga ni wale wananyamba na mdomo. Are those the statement of putting Kenya together? Your Excellency, jiondoe kwa hii mizigo ya hii watu. Usikuje ukabebezwa mzigo ambaye haikuhusu. And also when you stand, you are the president. You should say hutaki hiyo maneno ya matusi. Because in other way, in public and in Kenya and the constitution, you cannot talk bad words in the front of the president. Hata huwezi kupiga ule mtu mwingine direct president akiwa hapo, kwa sababu unamkosea heshima. Pahali president ako need respect. I wish ni wakati ya Moi angekaribia hiyo mikutano ya president hata kidogo, kwa sababu when you are there, the instruction and the information ile watu wanagoja ni ya president, kwa sababu ndio amebeba nchi, lakini sio yako kwenda hapo kujigamba, kutukana wengine. Na mimi nashindwa hiyo mkutano wanaenda kuzungumza kwa watu wengine sehemu nyingine, region zingine, si ukuje uzungumze hiyo mambo Central, kwa sababu hiyo ndio ile watu wanakuhusu. Unaenda kupiganisha Western, unaenda kupiganisha wapi? And the statement you are making, it is building Natembeya or is building other people. Wananchi wanapenda sana yule mtu anapigwa anaenda sympathy vote. Mkifikiria ni kupiga Natembeya, mmepandisha yeye juu, ameanza kuwa hero. Gachagua mmepiga, ameenda juu. We should see how to solve issues, lakini si kwa njia hiyo. And let me tell you Kenyans, hii Kenya ni yetu sisi wote.